Hiyo inakuwaje hapo? Uko safi kabisa. By the way, hii ni Shampuz Show na kama kawaida tunakwambia bana, kila siku bana tupo hapa kuhakikisha kwamba tunakuletea mastori ambayo yanakuinspire, story ambazo zinatuinspire pia hapa ndani. Na leo hii bana tuko ndani ya Ganze. By the way tumekuja kwa sababu kesho ni siku ambayo tunasherehekea mtoto wa kike. Yani International Day of the Girl Child, lakini tumekuja hapa na crew nyingine amazing sana. Tumekuja na team ya Pamoja Boys na Pamoja Girls na tunafurahi sana by the way, tuko na one of an amazing sister ama mwanzilishi Claudia Dhahabu Kenga. Atakuwa anatuambia by the way mama mawili matatu, nataka atuambie ni sababu gani ama ni kitu gani ambacho kimemfanya pia akasema tuje tupige pia hapa Ganze, na pia ni kitu gani ambacho kimempush mpaka akaona tusherehekee hii siku ya mtoto wa kike duniani. Mambo, unajisikiaje leo?
Poa sana. Mi leo najisikia niko sawa, nasikia furaha sana nikiwa huku Ganze.
Mara yako ya kwanza kuja Ganze?
Naweza sema ni mara yangu ya kwanza, manake mara yangu ya kwanza kuja Ganze ilikuwa tunakuja kuangalia mandhari vile tutafanya hii event.
Oh, benchmarking.
Benchmarking ile the last 3 weeks ndo tulikuwa huku tukiangalia kutakuwaje, venue itakuwa wapi, nani watatu host, tutakula nini, tutalala wapi. Hiyo ndo time nilifika Ganze. So officially ni mara yangu ya kwanza kufika Ganze.
Wow. Mwanzo nakupa maua yako by the way kwa sababu nakumbuka tulisherehekea siku ya kijana, International Day of the Boy Child, na ilikuwa one of the best and very successful event by the way, na ilikuwa nzuri sana. Hongera mwanzo, na tunakupa maua hiyo kwa hiyo event. Tumeona pia umekuja hii pia huu mwaka unasherehekea pia siku ya mtoto wa kike. How do you feel and why? Kwa sababu gani? Ni kitu gani ambacho kinakupush mpaka unaona bana, wacha nikuje nisherehekee hii siku? Na pia cha zaidi, mbona pia ukakuja mpaka huku Ganze? Kwa sababu kuna watu wengine wangesema "Ah, sasa nifanye tu huku kwetu Malindi hapa tayari around hapa hivi." Ni kitu gani ambacho kimekupush mpaka ukaona ufanye hapa, na pia ni kitu gani ambacho kimekupatia morale?
Asante sana kwa maua. Na ni kweli tuliweza kucelebrate mambo ya boy child huko mwezi wa 5, na hiyo tulifanyia nyumbani, by the way tulifanyia Malindi. Na this time round tuko na International Day of the Girl Child ambayo ilikuwa inafaa actually ni leo according to UN tarehe 11 mwezi wa 10, lakini sisi tumeweza kuicelebrate kesho kwa sababu tulikuwa tuna target wanafunzi, ambapo sasa wanafunzi wengi kesho ndio wanapatikana. Manake hatungeweza kuifanyia kwa shule kwa sababu sasa ni third term, shule ziko na restrictions zake kulingana na ministry. So sababu kuu hasa kwa nini tumeweza kuileta Ganze ni kwamba tumekuwa tukifanya initiatives zetu nyingi sana za kusaidia mtoto wa kisichana hasa upande wa Malindi na Magarini, na tukiweka kwa mitandao yetu, hata wewe ukiweka, tunapata request nyingi sana kutoka Ganze. Tunaambiwa Ganze basi mtakuja lini, mtakuja lini. So wajua Ganze ni mbali kidogo, sisi tunakaa Malindi na huku ni mbali kiasi. So by the time tupange kufika Ganze ilikuwa ni process ndefu. Na sasa kupitia huyo madam mwenye alikuwa tuna coordinate na yeye, nikamwambia sisi hatuwezi kuja Ganze kila wakati, hasa kwa hizi clubs zetu hizi za Pamoja clubs, kwa sababu Ganze ni mbali na sisi, lakini tunaweza waletea kitu moja ya one day, halafu hizo siku zingine tutakuwa tunakuja, lakini si kila wakati kama vile Malindi ama Magarini. So ndio tukaamua tuwaletee hii event kubwa sana huku upande wa Ganze, at least tuweze kuleta wasichana wengi kwa pamoja at once, na tuweze kuongea na wao, tuweze kuwapea mentorship, tuweze kuwapea guidance, tuweze kuwa motivate kiasi, na pia tuweze kugawanya kile chenye tuko nacho, ambapo sana sana ni sodo, mambo ya dignity kits, halafu tuweze kurudi kwetu Malindi. So ni kulingana na requests nyingi zenye tumeweza kuzipata kutoka kwa walimu na hata kwa jamii kwa ujumla. Ndio maanake tuko Ganze leo.
Okay.
Yeah.
Amazing sana, napenda sana hilo hiyo idea na hilo wazo kufikiria kuja hapa Ganze. So tuko Ganze, naona hapa ndo tunajitayarisha, naona watu wamekuja. So kesho watu wanatarajia nini? Labda watu wanatarajia nini?
So kesho tunatarajia turn up kubwa sana hasa ya wanafunzi, na tunashukuru sana kwanza kanisa la Word of Light Kitengwani ambayo imeweza kutuhost na imeweza kutusaidia na mambo ya mobilization. Pia tunashukuru wanajamii wote ambao wameweza kutushika mkono, viongozi, walimu, Ambao wameweza kutushika mkono kuweza kufanya event ikuwe success, hata kama tutaifanya on a weekend na tutaifanya kama community event. Na leo tumekuja team ambayo tumekuja before, ndo naona hapa tunapika pika mahamri hapa. Hapa nyuma yangu unaona moto, hapa kuna kuku, hapa kuna kuku na hapa nyuma kuna sima, hapa tunapika ugali.
Kuku.
So mahamri pia biting biting ya breakfast nini. Ilikuwa lazima tufike leo kwa sababu tuone kutakuwaje, maanake ni hatua kiasi, ndio tusitoke Malindi saa 12 tufike huku watu wanatusubiri already. So tuko huku already, tumeset ground zetu. Kesho tukuwe na event nzuri na tunatarajia turn up kwa sababu tumeweza kumobilize wa kutosha. Ndio, so kesho watu watarajie kitu kubwa sana, na niwaambie kwamba Kilifi County huu mwaka hawaja celebrate hii siku. So sisi ni kama ndo tumefanya activity ya Kilifi County huu mwaka, na I hope leadership wote wanaiona, hasa wa county government, waone kwamba ni muhimu sana waweze kuona hizi siku, kwa sababu hasa huku vijijini ni spaces ambazo watu wengi hawafiki, mashirika hayafiki huku ndani. Serikali yenyewe saa nyingine inachukua muda sana kufika huku ndani. So ni muhimu sana mashirika hasa yaweze kufika mashinani ili kuweza kusaidia wote, watoto wote wa kivulana na hata wa kisichana. Yeah. Kwa hivyo kesho itakuwa siku nzuri sana.
Okay.
Yes.
Amazing sana, na of course hata sisi huwa tunasema, by the way, location amazing, place amazing, lazima tuwepo, na ndio maana tuko hapa. Cause kesho pia lazima pia tuwepo tusherehekee hii siku kwa ukubwa. Lakini nadhani kuku ni za watu speciali, watu kama Shampuzi na kameramani wangu ama
Kuku si special, kuku ni za kila mtu, kuku ni za
ngoja hakuna. Huyu anakula. Nyevu anakula.
kila mtu hapa anakula kuku, kila mtu, hata wanakijiji wenye wako hapa, wana kanisa wanakula kuku.
Sidi.
So kuku ni ya kila mtu, lakini kama wewe uko na kwiru, tafadhali tafadhali hakikisha kwiru limepungua kidogo, maanake lazima kuku atoshe. Lazima kuku atoshe bana.
Lakini anko njoo hapa bana. Huyu ndio ambaye ukitaka upate kama ni paja kuku kubwa unaongea naye, ni connection.
Kuna connection hapa.
Namshika vizuri. Cheki kila mahali ni connection.
Haya, sasa nataka mahamri kesho connection.
Kila mahali ni connection. Sasa ndio maana niweka naye hapa. Wasemaje?
Ah ah.
Rafiki yako mimi.
Ah ah. Sikujui.
Mr. Jeff.
Yes sir.
Pamoja boy, wewe ndio pamoja boy mkubwa. So wajisikiaje leo tuko Ganze? Ushakuja Ganze? Of course najua, lakini ushakuja Ganze, hebu tuambie.
Ganze nishakuja, japo sijakuja na Pamoja. Lakini Ganze nimekuishi, Ganze ni nyumbani.
Oh. Mara nyingi.
Ganze ni nyumbani, yes.
Ganze ni home.
Yes.
Umekuja labda project za kazi za community ama kutembea?
Vyote, kutembea, kazi.
Yeah. So kesho ni pamoja, kesho ni International Day of the Girl Child na tumekuona umekuja hapa. Mbona tumekuona pia hapa na ni siku ya wanawake kesho?
Mwanamke hatakamilika bila mwanaume. Na ukizingatia kwamba ni siku ya wasichana ulimwenguni, na msichana ni mtoto wa baba siku zote.
Yeah, sure.
Ndio sababu baba tupo, kwa sababu lazima tulinde wasichana wetu, tuwapatie nguvu waliohitaji. Ndio sababu tuko hapa.
Ndio sababu tuko hapa. Wajisikiaje hapa? By the way, sijakuona ukishiriki katika upishi, unaachia tu warembo wapike ama uwasaidie? Na kesho ni siku yao, lazima tuwasaidie.
Narudia tena kwamba msichana kukamilika mpaka kuwe na baba.
Baba na baba.
Mimi ndio Uncle Jeff.
Wewe ndio uncle. Haufai kupika.
Wote nimewafunza hii kazi.
Oh. Ngoja kwanza, mbona unacheka? Hujafunzwa?
Mimi
Amekufunza kupika.
tutaongea baadaye.
Ah, tuambie kweli. Tuambie.
Eh. Eh?
Hicho kicheko hicho. Hicho kicheko kinoma. Unafanya nini? Ah, sawa basi. Ah, so unaambiaje wale ambao wanakaa? Kesho tunakuexpect. By the way, nadhani wewe ndio utakuwa unapiga ma MC nini?
Kesho itakuwa siku kubwa kwanza kwa msichana wa Ganze. Hii ni Ganze Ward na pia ni eneo bunge la Ganze kwa ujumla, na tunatarajia wasichana zaidi ya 1000 katika maeneo haya ya Magogoni, Kitengwani, Sokoke, Silala. Itakuwa ni siku yao ya kuvuna, na yale mambo ambayo Pamoja Girls and Boys wametayarisha kwa ajili ya kuadhimisha siku hii maeneo ya Ganze.
Okay, so watu wajitokeze.
Yeah, kwa bila shaka wale wamekuwa mashinani, kwa sababu nimekuja ile mara nne leo kutayarisha siku hii.
Oh, mara nne.
Leo ni mara nne kufika hapa kutayarisha siku hii. Tulikuja mara ya kwanza, tukaja mara ya pili, mara ya tatu, hii ni mara nne. So kesho itakuwa ni siku ya tano rasmi ambayo itakuwa siku kamili ya siku hiyo. Ukizingatia kwamba siku hiyo inapaswa kuadhimishwa leo tarehe 11 mwezi wa 10, lakini tumepeleka kesho kwa sababu kesho itakuwa ni siku ya weekend.
Yeah, sure. Yeah.
Tutapata wasichana tofauti tofauti, watapata ile wapate kile wanahitaji kupata. Tutakuwa na mazungumzo kutoka kwa wasichana wa jana ambao kwa sasa ni watu wazima, lakini walikuwa wasichana siku moja, wakipeana hamasa na pia motivation kwa watoto hawa kwamba wanaweza fikia malengo yote katika maisha. Yeah.
Okay, thank you so much, man. Nimefurahi sana kukuona bwana. Kila la heri, tuonane kesho, man.
Asante sana Shampuz.
Mimi kesho ndio nagawa chakula, lakini ujue hivyo. Ujue hivyo. Sawa. Anyway, an amazing conversation. Naona kuna amazing team ambao watakuwa kesho kwenye hii hafla ya Pamoja Girls and Boys International Day of the Girl Child, by the way. Ni siku ambayo duniani inasherehekewa by the way, na ni pia tumeambiwa, Cloud ametuambia by the county pia ni kama ndo mara ya kwanza ndo sisi ambao ndo tutakuwa tukisherehekea hii siku. Kwa hivyo nadhani ni muhimu sana yoyote wale wahusika pia bana, hii siku tukichukulia pia kwa ukubwa bana, tuisherehekee hii siku. So kesho tuonane bana, tujibambe. Tuko Ganze au sio? Vitengwani, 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 kio Kitengwani.
Kite.